Kusudia kugombea urais wa Zanzibar kwa sababu Zanzibar inahitaji mabadiliko katika mfumo wa muungano kwanza, kwa sababu lazima muungano wetu sisi CHAUMMA tunaamini kwamba ili kujenga taifa lililo bora lazima tudumishe muungano wetu ambao tumeasisiwa na wazee wetu hayati Baba wa Taifa na Mzee Karume. Lakini muungano huu kadri siku zinavyokwenda unatakiwa uboreshwe, na kitu kikubwa ambacho tunakusudia kukiboresha ni kufanya muungano shirikishi kama ambavyo tume ya Jaji Warioba ilipendekeza, na ndio CHAUMMA inasimamia hapo. Haikubaliani na mapendekezo ya katiba ambayo imepitishwa na Bunge la Katiba mwaka 2014, na katiba hiyo sisi tutakapoingia madarakani hatutaikubali, tutaomba mrejesho ule wa tume ya Warioba irejee na mchakato utaendelea upya kama ambavyo wananchi walitoa maeneo yao, mapendekezo yao na kuridhia kwamba hiyo ndio mfumo wa muungano wanaoitaka. Kwa hiyo kazi yangu kubwa kwanza ni kusimamia hilo, kudumisha muungano huu. Lakini jambo la pili ni swala la kiuchumi. Sisi Zanzibar tunakabiliwa na swala la kubwa la kiuchumi. Zanzibar ina fursa nyingi za kiuchumi, lakini bado hazijafanyiwa kazi. Kwa nini? Kwa sababu Zanzibar tuna mambo ambayo ni ya muungano, tuna mambo ambayo si ya muungano. Katika muungano huu utakuja sasa Zanzibar kuna mambo ya afya, si mambo ya muungano. Kuna mambo ya kilimo, si mambo ya muungano. Kuna mambo mengine ya mawasiliano, si mambo ya muungano. Lakini mambo haya sasa yamekubikwa katika kapu moja la muungano. Kwa hiyo Zanzibar imekuwa haina sauti kimataifa katika mambo ambayo si ya muungano. Haiwezi kukopa, haiwezi kuomba msaada nje, haiwezi kujiendesha katika mambo hayo. Kwa hivyo mimi nitakapoingia kwenye madaraka, kwa hiyo nitaondoa mfumo huu ambao leo umeelekea kwenda serikali moja na badala yake utakuwa shirikisho, kuyafanya mambo ya muungano yaendeshwe kimuungano na yale ambayo sio ya muungano yataendeshwa na serikali ya mapinduzi Zanzibar ambayo nitaiongoza mimi. Lakini jambo la pili ni swala la uchumi. Mimi nitakapoingia madarakani, kwanza nitahakikisha kwanza visiwa vya Zanzibar vinajikomboa kwa mawasiliano. Mawasiliano ni pamoja na ujenzi wa madaraja ya kisasa. Nitajenga daraja la kisasa kutoka kisiwa cha Unguja kwenda kisiwa cha Tumbatu, na kule Pemba nitajenga daraja kutoka kisiwa cha Pemba kwenda kisiwa cha Kojani, na nitajenga daraja la kisasa baada ya upembuzi yakinifu kutoka kisiwa cha Unguja kuja Dar es Salaam, ambayo itakuwa ni mawasiliano kwamba utaweza kwenda Zanzibar kwa nusu saa na gari yako na kurejea Dar es Salaam kwa shughuli zako. Kwa hiyo tutajenga muungano, tutajenga uchumi, tutasogeza maendeleo kwa zaidi kuliko hivi sasa. Kwa mfano, Zanzibar tuna ujenzi wa barabara, lakini barabara tunazojenga leo Zanzibar ni afadhali barabara kwa 100% zilizojengwa na hayati Mzee Abeid Amani Karume. Zanzibar kunajengwa vichochoro, hakujengwi barabara. Sasa sisi CHAUMMA tutakapoingia madarakani tutajenga barabara za kisasa pana four way ambazo zitaelekea katika miundombinu ya kiuchumi. Kwa sababu Zanzibar tuna utalii. Utalii wa hoteli unahitaji maendeleo ya barabara za kisasa zenye bustani pembeni. Ukitembea katika nchi kwa mfano kama Muscat, Oman. Muscat, Oman ni mji ambao unaongoza kwa usafi leo duniani kwa sababu wamejenga barabara za kisasa zenye maua ya barabarani zinazomwagiliwa na kutengeneza. Kwa hiyo mji unapendeza. Kwa nini Zanzibar isipendeze? Zanzibar ni kisiwa kidogo. Leo ukienda Mauritius, ukienda Seychelles, wamepiga hatua kubwa ya kimaendeleo kiasi kwamba hata unaweza kusema katika nchi za bara za Afrika zimezidiwa na visiwa vidogo vya Seychelles na Mauritius kwa sababu wamejipanga kiuchumi. Sasa Zanzibar inayo hiyo fursa ya kuzalisha uchumi na kuwafanya watu wakaishi vizuri, lakini Zanzibar haijatumia fursa. Zanzibar tuna fursa ya kuifanya kwamba kujenga bandari ya kisasa ambayo itahudumia katika Afrika nzima. Tunaweza kujenga depot ya mafuta pale, nchi za Mashariki ya Kati zinaweza kuleta mafuta yao pale, na nchi za Afrika zikaweza kuchukua mafuta pale badala ya kuagizia kutoka nje. Lakini hiyo fursa haijatumika. Zanzibar inaweza kujenga bandari ya kisasa ambayo bandari hii itaweza kuhudumia katika nchi za Kiafrika. Lakini hilo jambo limekuwa vigumu kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu tumemsikia waziri wa fedha akizungumza katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kwamba hayuko tayari kusaini mkataba ambao utaruhusu Zanzibar kuidhamini kwamba iweze kujenga bandari ya kisasa kule Zanzibar. Sasa utakuwa kuangukia kwamba Zanzibar inabanwa kiuchumi katika muungano badala ya kuiachia unaibana. Kwa hiyo tutakapoingia madarakani sisi CHAUMMA tutahakikisha masuala ya kiuchumi yanapewa kipaumbele kwa ajili ya wananchi. Hayo ndio makusudi.